Ni lengo la kuongeza weledi wa kitaaluma na kufanya tasnia ya habari kuwa taaluma kamili na iheshimike kama taaluma nyingine. Kifungu cha 27B cha Sheria ya Huduma za Habari namba 12 ya mwaka 2016 kikisomwa kwa pamoja na kanuni ya 17 kanuni ndogo ya 20A ya kanuni za sheria ya huduma za habari 2017 kwa pamoja vinawataka wanahabari wote kujiendeleza na kuwa na sifa ya kitaaluma ya angalau stashahada, hiyo ni diploma, ndani ya kipindi cha miaka 5 baada ya kuanza kwa sheria hiyo iliyoanza kutumika rasmi tarehe 31 Desemba 2016. Kwa kuwa kipindi hiki cha miaka 5 kinakwisha mwezi Desemba 2021, natumia nafasi hii kutoa wito kwa waandishi wote wa habari nchini ambao bado hawajajiendeleza kielimu ili kukidhi matakwa ya sheria wafanye hivyo kwa muda uliosalia ili waweze kuendelea na kazi ya uandishi wa habari baada ya muda huo wa mpito kuisha. Kipekee na wapongeza wengi walioitikia wito na kwa sasa wanajiendeleza au wameshamaliza masomo yao. Mheshimiwa Spika, ili kutekeleza majukumu ya wizara katika mwaka 2021, naomba sasa niliombe bunge lako tukufu liridhie na kuidhinisha bajeti ya wizara yangu kwa mwaka 2021 jumla ya shilingi bilioni 40 milioni 140 641 elfu. Kati ya fedha hizo mishahara ni shilingi bilioni 20 milioni 979 231 elfu. Matumizi mengine ni shilingi bilioni 11 milioni 446 410 elfu na miradi ya maendeleo ni shilingi bilioni 7 milioni 715 milioni 715. Mheshimiwa, nimalizie kwa kueleza kwamba kwa kweli wizara imepata mafanikio makubwa katika miaka 5. Ni matokeo ya maono na juhudi kwa kweli binafsi za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kiongozi nguli na ngalacha mwenye maono ya mbele na mbali. Katika hii miaka 5 kwa kweli ametusaidia sana kutoa fedha nyingi kusaidia michezo na wasanii. Amekutana na wanahabari, amewaita wasanii Ikulu, ameungana na wanatamaduni. Mheshimiwa, niseme lipi zaidi ya hapo? Wasaidizi wake vile vile, makamu wa rais na waziri mkuu, tunawapa kongole maalum kwa kuwa nasi kila tunapohitaji.